Hey. Lori, kumekucha. Ukile kumekucha. Wache kanande. Dada, hivyo unatoa nini?
Si vyombo mama, nataka nioshe.
Aha.
Ah, mama saizi unazeeka.
Sio ni kukuti ase toka hapa. Naanza kuzeeka mimi. Unanisema mimi naanza kuzeeka? Hebu ngoja tuone mimi na wewe nani mzee hapa? Sema ukweli.
Mama,
Mnazeeka mapema wana wafujurani yako unakuja kuniambia mimi mzee. Mzee mwisukurugu, pumbafu. Vyombo unataka kuosha maji unayo?
sinachukua kidogo tu mama naoshe.
Si ya kuchukua kidogo mimi ndo siyataki. Si ya kuchukua kidogo siyataki. Tungekuwa Mbeya ningekwambia chukua majani ya mgomba, futa. Havina madhara. Tumelia wenyewe kwani tulimwazima binadamu wa nje ya nyumba yetu. Nyinyi tena huku mjini mnaita sijui tisu, waitu pepa sijui nini.
Sio tisu mama, ni tishu.
Bobo ni ulinifundisha shule wewe. Ninavyoongea kwani si umeshanielewa? Nirekebishege hivyo hivyo. Shindana na mimi. Sasa unatakiwa ufute hivyo vyombo na hizo tisu.
Mama kangi. Basi hapana mama. Sasa mama nafutaje hivi vyombo vina mafuta hivi mama bana?
Sasa usibishane na mimi we. Nikichukua kanga yako hiyo nikifuta hapo hiyo chopo haiking'ai hicho. Utitoe ninyanyuke hapa.
Ah.
Utitoe.
Mama nawe umezidi.
Nimezidi kitu gani?
Hata kama maji ndo hamna, sasa ndo tunatesana hivi yani. Mimi navirudisha sasa ndani.
Virudishe na wale wako nivikuta ni vichafu. Nivikute vichafu.
Sasa mama mwenyewe kigeugeu, nikitaka kuosha unanikataa, nikirudisha ndani unakataa.
Nimesema futa vyombo kwa mwanani. Kitu gani ambacho asikii mwana ujue se? Se. Mtoto ni mbishi. Wewe ni mbishi, umelisi ubishi wa babu yako tena alikuwa mfupi yule. Kibishi ukiongea mpaka.
Basi ongea mwenyewe, mimi navifuta ndani kwa hivyo.